Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Nasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo anazidi kututendea katika maisha yetu. Asante kwa kila mmoja wetu na kwa miujiza mingi ambayo Kristo anatenda katika maisha yetu. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kumsadiki Mungu. Tunapata somo siku ya leo kutoka kitabu cha Yoshua sura ni ya 5 kuanzia mstari wa 8 hadi wa 12. Wanaume wote walipokwisha tahiriwa walikaa katika sehemu zao humo kambini mpaka walipopona. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Yoshua, leo hii nimewaondoleeni ile aibu ya Misri. Hivyo mahali hapo pakaitwa Gilgali mpaka hivi leo. Waisraeli walipokuwa wamepiga kambi huko Gilgali, waliadhimisha sikukuu ya Pasaka jioni ya siku ya 14 ya mwezi katika tambarare za Yeriko. Kesho yake, yaani baada ya Pasaka, walikula mikate isiyotiwa chachu na bisi kutokana na mazao ya nchi ile. Basi tangu siku hiyo walipokula mazao ya nchi hiyo, Waisraeli hawakupata mana tena. Tangu mwaka huo Waisraeli walikula mazao ya nchi ya Kanaani. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Waisraeli hawakupata mana tena. Waisraeli hawakupata mana tena. Mungu hakushusha mana tena. Mungu hakuwashushia mana tena. Stori za mana ziliisha. Mana stopped. Tumsifu Yesu Kristo. Unapokuwa kwenye safari, napata watu wamenunua vitafunio, mandazi kidogo, wamenunua avocado, wamenunua miwa, njugu, tafuna tafuna wakisafiri mpaka wafike kwenye wanaenda.
Hiyo ni kama mana, chakula cha muda tu, lakini wakifika nyumbani wanakula tu chakula vizuri, kama ni supper, kama ni lunch, wanakula tu vizuri. Hawatasema, "Oh, nilikuwa natafuna vitafunio njiani, mandazi nini na nini, njugu, kwa hivyo sitakula supper." Hapana, wanakula tu. Ni chakula cha muda kukufikisha mahali pengine, kukusaidia. Ni temporal. Ni temporal, sio kitu cha kutegemea, ni cha muda tu, ni cha kukusaidia tu ufike mahali ambapo unaenda. Waisraeli walipokuwa njiani wakienda Kanaani, nchi ya ahadi, nao pia njiani Mungu aliwapa mana, aliwanyeshea mana. Mungu aliwanyeshea nini? Mana. Hicho ndio kilikuwa chakula chao cha njiani wanapoendelea na safari yao kuenda nchi ya nini? Ya ahadi. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kitu ilikuwa chakula ya kushikilia tu. Chakula ya kushikilia tu. Mtakapofika, Mungu mwenyewe atawabariki, mwenyewe atafungulia njia, mwenyewe atawapa chakula cha kudumu. Mwenyewe atawapa chakula cha kudumu. Kwa hivyo hata sisi katika maisha yetu kuna wakati mana hatutapata tena, kitu ya muda muda, kwa sababu Mungu amekuandalia ama amekufikisha mahali sasa inatakana ukale chakula sasa. Kuna kazi ya mana itakaa tu kidogo itaisha. Kuna sijui nini inakaa tu kidogo inafanya nini? Inaisha, kwa sababu sio ya kudumu. Sio ya kufanya nini? Ya kudumu. Sio ya kudumu. Kwa hivyo hata mahusiano, hata nini, kuna vitu zingine nyingi tu. Kuna kazi utapoteza, usililie sana. Ilikuwa tu maana ya kupitisha wakati huo mgumu, lakini kazi yako inakuja. Maana ni ya muda tu, lakini yako sasa inafanya nini? Inakuja.
Waisraeli walipofika Gilgali, wamefika nchi ya ahadi, wamefika kule ambako Mungu alikuwa ameahidi babu zao. Hata Mungu kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Yoshua, leo hii nimewaondoleeni ile aibu ya Misri. Ile aibu ya Misri ni gani? Walikuwa watumwa, walikuwa hawako kwenye nchi yao, hawana haki za kama za mwananchi wa hiyo nchi, kwa sababu wao sio wa huko. Kwa sababu wao sio wa huko. Mungu asema na waondoleni aibu. Aibu sio kitu kizuri. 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 Hata wewe na mimi wote wana Padre Pio, Mungu anatuondolea nini? Aibu. Anataka tukae na heshima zetu. Anataka tukae vizuri. Kama watu ambao wameumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu. Kama watu ambao wameumbwa kwa mfano wake nani? Mwenyezi Mungu, sio kukaa tu mbaya mbaya. Naomba Mungu akatuondolee aina yote ya aibu katika maisha ya kila mwana Padre Pio. Tumsifu Yesu Kristo. Waisraeli wamefika mpaka wakaadhimisha Pasaka. Waliadhimisha Pasaka Na kesho yake, yaani baada ya Pasaka, walikula mikate isiyotiwa chachu na bisi kutokana na mazao ya nchi ile. Wameanza kukula chakula katika nchi ya nini? Ya ahadi. Na tangu siku ile walipokula chakula ya nchi ya ahadi, Waisraeli hawakupata mana tena. Waisraeli hawakupata mana tena. Mbona hawakupata mana tena? Nimesema na mana ni vitu tu za muda. Hawakupata mana tena ili kufanya Waisraeli wakakomae. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna hata watu fulani pengine umekuwa ukiwasaidia, pengine sijui nini, kwa njia moja nyingine unaguza maisha yao, inafanya wanakaa tu, wanajua utawapea, wanajua utawafanyia. Lakini siku unaacha hivi ama unapungukiwa na sasa huwezi toa tena, hiyo siku ndio watakomaa, wataenda kutafuta kazi, wataacha uzembe, wataacha kukaa tu na kukuangalia utawatumia saa ngapi. Wataacha uzembe, watakomaa. Hata Mungu alikuwa anataka Waisraeli wakakomae, wajue kujitafutia, wajue kufanya kazi. Miaka 40 wamelishwa mana, tembeeni tu chakula inakuja, tembeeni. Watu hawatakomaa. Watu watafanya nini? Watakomaa. Mana Iliacha, Mungu aliacha mana ili wawe na cha kuwasukuma kwenda kufanya kazi. Sasa njaa itakuja, kama huna chakula itabidi utoke uende ufanye kazi, ujitafutie, maisha isonge mbele. Na mnajua vile njaa inafanya watu wanaamuka mapema, wanaenda kwenye kibarua. Mana iliacha kwa sababu mmefika, hamuko kwenye safari tena, umefika nchi ya nini? Ya ahadi. Sasa kula chakula ya nini? Ya hii nchi. Kwa hivyo toka ukafanye kazi, toka ukapambane, toka ukajitafutie. Watu walikuwa wanakusaidia, mtu alikuwa anakusaidia, mana no more mana. Kwa nalala, naamuka saa 5, natumiwa pesa, natumiwa chakula, nafanyiwa sijui nini. Wakati wa mana umeisha. Toka kajitafutie. Tena inakuhumble. Ulikuwa unaangalia wengine wanapofanya vibarua na kung'ang'ana, na watukana, na waangalia vibaya, unafikiria hao ni wajinga, kwa sababu wewe maana yako itakuja tu na uchukue ukule bila kutoa jasho. Ni wakati wa kutoka kwenda kupambana, ni wakati wa kutoka kwenda kujitafutia. Usikae hapo unalialia kwamba maana haiko. Huo ujinga achana. Toka enda ufanye kazi. Usikae hapo kuanza kucomplain, oh, kwa hii miaka 40, hii miaka yote mitatu, 40, 10, sijui ngapi, mimi nilikuwa napata tu mana, sasa mana yangu imeenda wapi? Ah ah. Nenda ukafanye kazi. Nenda mature up. Be a grown up. Nenda ukapambane jinsi watu wengine wanavyopambana. Nenda ukapambane jinsi watu wengine wanavyopambana. Watu wengine huku nje wanaamka asubuhi, wanaenda shambani, wanaenda kwenye biashara, na wewe bado unalala tu kwa sababu unajua maana yako itakuja. Saa hizi haikuji. Kumbuka Waisraeli ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu, the chosen race yake Mwenyezi Mungu. Ikiwa taifa teule Mungu amestopisha, hawapati mana, sasa wewe tu unafikiria mana itaendelea kila siku? Kwa hivyo wacha kupoteza muda hapo, ukikaa hapo kulialia ati maana yako haikuji. Oh, uanze kufikiria pengine mtu mwingine amekuharibia maana. Hakuna. Songa mbele na maisha.
Songa mbele na maisha. Acha kutusumbua. Acha kujisumbua. Iko katika ratiba yake Mwenyezi Mungu, iko katika mpango wa Mungu. Hata ukiwa kwenye gari umepanda, unaenda Nairobi, unaenda Mombasa, sijui unaenda wapi, kuna wakati utashuka. Ndio uende nyumbani upike chakula ya ukweli. Kama ni sapa cha jioni, kama ni lunch, pika chakula, fanya nini? Kule. Lakini sasa utakuwa umeachana na njugu na switi ambazo ulikuwa unakula barabarani ukiwa kwenye safari. Sasa wana Padre Pio, tusikae tukililia sana, maana Mungu amekufikisha nchi ya ahadi, nchi yenye maziwa na asali. Fanya kazi. Ukisikia nchi yenye maziwa na asali, ukisikia maziwa inamaanisha kuna ng'ombe, lazima mtu aipeleke shambani ikule, aikatekatie nyasi. Pia lazima mtu atenge muda akamue. Kwa hivyo kuna kufanya kazi, usifikirie maziwa ilikuwa inapita kwa mto. Kama kuna ng'ombe, kama kuna maziwa inatakana pia watu wafanye kazi, walishe hiyo ng'ombe ndio waweze kufanya nini? Kukamua. Kama kuna asali inamaanisha kuna nyuki, lazima utengeneze mzinga, na pia lazima ufikirie nitachukuaje hii asali kutoka kwenye nyuki ili nyuki isikuume, pengine uchome, pengine utumie dawa. Lazima akili ifanye kazi. Kwa hivyo hata Mungu anapotuambia anatupeleka kwenye nchi ya asali na maziwa, hakuna uvivu, lazima tufanye kazi, lazima tulime, tupande shamba, hizo nyuki zipate chakula ya kukula, ndio itengeneze nini? Asali. Sasa watu wengine mnapofikiria nchi ya asali na maziwa, nafikiria unaenda kukaa huko ati unafungua mdomo hivi, mwaga ndani asali, haya mwaga ndani maziwa, haya nimemeza. Hapana, you have to work. Sasa maana imeisha, you have to work. Vitu zilikuwa zinakupata tu kama uko kwa kitanda, unatuma tu message hivi, pesa zimeingia. Saa hizi hakuna, nenda ukakamue, nenda ukatafuta, nenda ukatafuta. Wakati wa mana uliisha. Kwa hivyo acha kutusumbua, acha kusumbua watu na kulialia kwamba maana yako imeisha, au haikuji tena. Hakuna cha hiyo. Toka kafanya kazi, umekomaa, we sio mtoto mdogo, we ni mtu mkubwa, na Mungu amekufikisha kwenye nchi ya nini? Ya ahadi. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu, nakushukuru kwa yote ambayo unazidi kutenda katika maisha yetu ya kila siku. Nakushukuru kwamba tunapokuitisha unashuka na kutenda. Nakushukuru kwa muda huu wote ambao umewapa watoto wako mana wakiwa kwenye safari. Umewapa wana Padre Pio mana wakiwa kwenye safari. Nakushukuru. Wakati huu umekatisha mana haiko tena, maana unataka watoto wako wakatumie hiyo nchi ya ahadi ambayo umewakabidhi, wakafanye kazi kwenye shamba, wakajitume, wakafanya kazi ili waweze kutengeneza faida, ili waweze kujilisha na kujisaidia katika maisha yao ya kila siku. Nakataa roho ya uvivu, roho ya kukaa na kunung'unika kila wakati kwamba mana imekatishwa. Nataka watu wajitume, wafanye kazi, wazalishe, wajitafutie chakula, Na wakushukuru kwamba wewe umewatoa kwenye utumwa, umewaondolea aibu na umewapa mahali pa kuitwa kwao. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi. Kutana na mahitaji yetu ya kimwili na kiroho. Tupe nguvu ya kuendelea kutumikia kila wakati. Natangaza surprise miracles juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Njia zifunguke, baraka ziingie. Na damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema katika maisha ya kila mmoja wetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea tu kutuombea. Mama Bikira Maria, zidi na kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.